Na Irani. Rais wa Marekani Donald Trump amesema amekubali kusitisha mashambulizi dhidi ya Irani kwa muda wa wiki 2 kufuatia pendekezo la wapatanishi katika mgogoro huo. Trump alisema uamuzi huo umefikiwa baada ya mazungumzo na viongozi wa Pakistani akiwemo waziri mkuu ambao waliomba muda zaidi kwa juhudi za kidiplomasia. Katika ujumbe wake, Trump alisema hatua hiyo inahusishwa na kufunguliwa kwa mlango bahari wa Hormuz kwa usalama, njia muhimu ya biashara ya mafuta duniani. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Irani Said Abbas Araghchi amesema Irani iko tayari kusitisha mapigano iwapo mashambulizi dhidi ya nchi hiyo yatakomeshwa, ikiashiria makubaliano ya masharti kati ya pande hizo mbili. Wakati huo huo, Pakistani imesema usitishwaji wa mapigano umeanza kutekelezwa mara moja, hatua inayochukuliwa kama nafasi kwa upande zote kupunguza mvutano. Trump pia amesema Marekani imepokea mapendekezo ya masuala 10 kutoka Irani, ikiyataja kuwa ni msingi unaoweza kufanyiwa kazi kupitia mazungumzo, huku akieleza kuwa tofauti nyingi zilikuwepo tayari zimeanza kupunguzwa. Pakistan wameingilia kati.
Sasa mjomba,
Tunaitafsiri vipi hii? Vita inakaribia kuisha. Hawajasema chochote Israeli mpaka sasa, mpaka naingia hapa kama umeona.
Ndio kabisa chochote, hata mimi naona hawajasema chochote.
Lakini Israeli hawajasema chochote kwa sababu mission yao ni tofauti kabisa na hizi zinazozungumzwa. Sasa wao hawajasema kama na wenyewe wapo kwenye mfumo huo wa kusitisha au wenyewe wanaendelea na mission yao, hawajasema.
Kwanza kuna vitu viwili sana. Kuna vitu kama vitano kwenye taarifa yako. Cha kwanza, Umoja wa Mataifa ulikaa Bahrain walipeleka azimio kwamba kutaka kuweza kufunguliwa kwa mlango bahari wa Hormuz. Na jana linaloitwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, United Nations Security Council, walipiga kura ya veto. Mataifa, kwa sababu Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lina wanachama 15, alafu kuna wanachama watano ambao wanakula turufu. Sasa mataifa ya Urusi, China pamoja na Ufaransa walipiga kura ya turufu kutotaka Umoja wa Mataifa kutumia nguvu dhidi ya kufunguliwa kwa mlango bahari wa Hormuz. Kwa wao Urusi, China na Ufaransa walitaka mazungumzo, sio kutumia nguvu, kwa sababu moja la azimio la Umoja wa Mataifa inaitwa responsibility to protect, yani Umoja wa Mataifa unaweza ukaazimia ukatumia mamlaka yake tunaita convention, yani wanaweza wakatengeneza mkataba ambao unaitwa international treaty, wakafanya declaration, kutoa tamko kwamba tunaenda kufungua mlango bahari wa Hormuz.
Nguvu.
Lakini jana Ufaransa, Urusi na China wamepinga hiyo hali wakitaka mazungumzo. Hilo la kwanza. Lakini siku moja vile vile Papa alizungumza.
Nakumbuka hata ibada za Pasaka pia alizungumza sana.
Akasema kwamba hali ya mataifa kutumia nguvu na hali ya nchi ya Marekani kuweza kuwatisha raia wa nchi ya Iran haikubaliki. Lakini kwa nini Pakistani? Swala kwa kujiuliza. Pakistani amekuwa kama ni msuluhishi. Sasa kwenye sayansi ya utatuzi wa migogoro tunaita the conflict resolution. Hapa Pakistani ameact kama ni mediator, kama ni msuluhishi. Lakini anakuwa ni trust mediator kwa sababu yeye anaaminika. Kwa sababu gani? Moja, nchi ya Pakistani ina washia wengi kuliko nchi nyingine yoyote katika upande wa Mashariki ya Kati na Asia ya Kusini. Kwa hiyo Iran anamuona Pakistani kama ni trust mediator, anaaminika. Azioni nchi za Ulaya au nchi nyingine kama watu ambao wanaaminika.
Wanaaminika.
Kwa sababu Pakistani wanawashia wengi. Kwa hiyo kuna common interest ambayo kimsingi wamekuwa wanashare.
Wanashare.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, inatajwa kwamba hata teknolojia ya nyuklia ya Irani ililetwa na Wapakistani. Lakini hoja ya pili ni hoja ya kile ambacho kimezungumzwa sasa. Jana Trump ndo ilikuwa ni siku ya kuvunja madaraja na kuvunja vituo vya umeme kwa nchi ya Iran.
Ndio. Ilikuwa inatarajiwa ikifika kuanzia saa 2 usiku tuanze kushuhudia vunja vunja.
Vunja vunja. Na dunia nzima jana ilikuwa ukiangalia kule mtandao walikuwa wanaweka okay, Dar es Salaam itakuwa saa ngapi kwenu nyie? Ufaransa, Washington, Sweet Tehran. Kwa dunia nzima ilikuwa inasubiri kwamba Trump atachukua hatua gani dhidi ya kuweza wanasema kupiga miundombinu ya Iran.
Nini kitafanyika?
Na inatajwa kwamba kama miundombinu ingeshambuliwa ingeiweka nchi gizani. Wakati huo huo Trump, kipindi dunia inasubiri, IRGC, kikundi au kikosi maalum cha kulinda mapinduzi, kikatoa tamko kwamba kama vituo Vya umeme vikishambuliwa, moja, Mashariki ya Kati yote ijiandae kwenda gizani kwa miaka mingine 100, kwa sababu walikuwa tayari na wao wameshatoa tamko kwamba sasa kile kiwango chetu cha uvumilivu, resilience, dhidi ya wapinzani wetu kimefikia hitimisho, kwa sababu watu wao mwanzo walikuwa wanachagua maeneo ya kupiga, walikuwa wapige maeneo ya kiraia, lakini baada ya kushambuliwa kisiwa cha Kharg na baada ya Israeli kuweza kushambulia vituo vya gesi na vya umeme, na wakasema sasa tunaenda kupiga madaraja kuanzia Saudi Arabia, tunaenda kupiga maeneo ya tunasema ya maji kwa mfano ya mafuta katika nchi za Ghuba. Kwa hiyo kulikuwa kuna hofu Mashariki ya Kati. Sasa hoja msingi Mtei ni vitu gani ambavyo kimsingi vimekubaliwa? Kwanza, Iran wametoa pointi 10 katika huo mzozo. Yaani kwa sababu kuna negotiation tunasema kuna give and take. Iran wametoa pointi 10.
10.
Ya kwanza wanataka wao kupata, wanataka wa control mlango bahari wa Hormuz.
Wakabidhiwe.
Yes, kwa sababu wao wamekuwa wakimiliki kijiografia. Wa control mlango bahari wa Hormuz.
Hormuz.
Mlango bahari wa Hormuz kutokea jana utafunguliwa, meli zitakuwa zinapita Zote.
zote.
Lakini Irani atakuwa yeye ndo ana control mlango bahari wa Hormuz. Kwa bado atakuwa na power kwenye mlango bahari wa Hormuz. Hoja ya pili, wanataka kuweza kusitisha mapigano. Sawa. Hoja ya tatu, Marekani iweze kujiondoa majeshi yake yote karibu na nchi ya Iran. Sawa. Hoja ya nne, sawa, kutengenezwe protokali. Protokali inamaanisha ni itifaki ambayo Irani watakuwa wanaendelea kudominate, kutawala mlango bahari wa Hormuz, na kuna huo mchakato sawa wa kuendelea kuchukua kodi, kwa sababu lazima tufahamu hapa duniani kuna milango bahari karibia 6. Tuna mfereji wa Suez, tuna Bab el Mandeb, tuna mfereji wa Panama, tuna Cape of Good Hope, tuna Bosporus, sawa? Tuna Strait of Malacca. Kote kule wamekuwa wakichukua kodi. Lakini Iran amekuwa achukui kodi.
Kodi.
Lakini vile vile wanataka kulipwa fidia kwa gharama ambayo kimsingi wameingia kama taifa. Unafahamu Iran leo imepoteza, imeharibiwa miundombinu yake mingi. Juzi limepigwa daraja kubwa sana katika nchi ya Iran na ukanda mzima wa Afrika Mashariki, katika ukanda mzima wa ya nchi za Asia limeharibika. Kwa watakulipa nini? Fidia.
Fidia.
Sawa? Lakini vile vile wanataka kuweza kuondolewa vikwazo. Unafahamu kwamba Iran ipo kwenye vikwazo vya kiuchumi. Total economic sanction, total economic boycott na total economic divestment. Yani wametengwa kisiasa, wametengwa kiuchumi na wametengwa kidiplomasia. Kwa hiyo wanataka kuweza kufanyaje? Kuondolewa vikwazo. Sawa? Lakini vile Iran kuna asset ambazo wanamiliki huko duniani, wanamiliki Uingereza, Ufaransa, Marekani. Zile mali zao kumbuka zimefanywa frozen, yani zimetaifishwa. Kwa wanataka ziweze mali zao kuweza kufanyaje? Kuweza kurudishwa. Sawa? Lakini la mwisho sasa wanasema kwamba katika mambo yote ambayo yamezungumzwa kifanyika kitu kinachoitwa ratification. Sasa hapo lazima kidogo uende shule. So uchambuzi wako si umekaa, si umetokea wapi? Ratification. Kuna negotiation, baada ya mazungumzo mengi kuna kitu tunaita ratification, lazima tuweze kuridhia. Kuridhia maana tunafanya tunasema kitu inaitwa legal binding. Lazima tusaini katika sheria kwamba mambo yote ambayo tumeridhiana Tukae kwenye document.
kae kwenye document.
Na lazima pande zote ziweze kuwa legal binding kwamba tumekubaliana kwamba Marekani ukikiuka hii maana umeenda nini?
ukikiuka hii, Tumekubaliana.
Tumekubaliana. Sasa hayo master, kuna swali lako moja nimelipenda umelizungumza. Je, upande wa Israel wao wanasemaje? Israel unafahamu kwamba wao wapo very clear. Hawataki Iran ambayo ina nuclear. Mpango ule wa Fordo, Isfahan na Natanz. Sawa? Lakini hoja ya pili kwamba hawataki Irani ambayo inawasapoti makundi ya proxy, Hezbollah, Hatibu Hezbollah, Fatemiyoun na Houthi. Israeli haitaki Irani ambayo ina uwezo mkubwa wa makombora, Intercontinental Ballistic Missile na Shahed,
ambao ni kama zinatofautiana za Marekani
kabisa. Na nishakwambia hapa siku moja
Marekani anawaza hela, uchumi wangu uwe imara.
Na hii ceasefire ina malengo ya msingi matatu. Moja, kwanza dunia kupata utulivu wa nishati.
Kwa sababu dunia nzima imeathirika. Nilisema juzi hapa, anachokifanya Irani ni kujaribu kupeleka catastrophe kwa dunia. Dunia iweze kuhisi maumivu ili iweze kuwashawishi Marekani waweze kukaa kwenye meza mazungumzo. Lakini hoja ya pili ya mazungumzo kimkakati yanalenga kupeleka utofauti katika utawala wa Tehran, kwa sababu ndani ya utawala wa Tehran kuna utofauti. Kuna watu wanasema kwamba kuna watu unajua wana msimamo mkali kwa kuweza kuendeleza mawazo wa Ayatollah kwa sababu alitoa fatwa. Kuna viongozi ambao wana mtazamo ambao ni moderate kwamba wao wanataka tuweze kukubaliana, kucompromise. Kwa hiyo ndani ya utawala wa Tehran kuna huo mgawanyiko. Lakini hoja ya tatu sasa ni kujipanga dhidi ya operesheni kubwa zaidi. Sasa ukitazama ni mazungumzo kati yanaenda katika wiki mbili. Of course kuna diplomasia, kuna international negotiation. Huu ni mwanga mzuri kwa sababu unajua mazungumzo kwa hali ni Mashariki ya Kati wanapokaa kwenye meza mazungumzo yake ni kwamba inapelekea utulivu. Lakini kwa nini Marekani amekubali kukaa kwenye meza mazungumzo? Hoja ya kwanza, wote wana negotiation power, kwa sababu ili uweze kukaa kwenye mazungumzo unahitaji kila upande uweze kupata athari. Tuulizane hapa, nani ambaye hajaathirika?
Kila mtu kaathirika.
Marekani ameathirika, Iran ameathirika, Israeli ameathirika, nchi za Ghuba zimeathirika. Kwa sasa hii negotiation inakuwa sio mediocre diplomacy, inakuwa negotiation ambayo inakuwa ni katika negotiation power, yani kila upande unaweza kupeleka athari kwa mwenzake. Nikasema jana, haushindi vita kwa kuua viongozi, unashinda vita kwa kutimiza nini?
Malengo.
Malengo. Sasa tujiulize mimi na wewe, haya malengo ambayo Irani ameweka kwenye meza mazungumzo, haya malengo ambayo Marekani ameweka kwenye meza ya mazungumzo, na haya malengo ambayo ameweka Israel kwenye meza mazungumzo, nani ni mshindi? Kwa sababu lazima ufahamu kwamba kila taifa liliingia kwenye meza mazungumzo kwa lengo la kulinda maslahi yake. Kwa hiyo end of the day tunapima nani amepata nini kwa wakati gani. Nikupe mfano mmoja. Mnapokaa kwenye mazungumzo ni kama ni glasi ya maji ambayo imejaa. Sawa, anakuwa Marekani, anakuwa Israel, anakuwa na Iran. Nani ana mikakati au nani ana negotiation power? Ile glasi ya maji kama una mikakati mizuri utachukua kikombe chako kitajaa kidogo kuliko mwenzako. Sasa ukitazama hapa jinsi huu mkakati wa ukitazama maslahi ya Iran. Sasa ukifanya inaitwa scenario building, yani ukiangalia future. Haya mazungumzo bado Irani anaendeleza mpango wake wa nuclear.
Na msimamo wake.
Kwa sababu moja ya mkakati wake unasema kwamba wawe na ruhusa kuendelea kuendeleza mpango wao wa uranium. Lakini je, upi sa msimamo wa Israel?
Ndio unasubiriwa.
Unasubiriwa kwa sababu kumbuka Israel hapa maslahi yake mengi hajafanyiwa kazi.
Hayajaguswa. Yaani kwenye misimamo yote, kwenye mipango yote au malengo ya nchi zote mbili, Marekani na Israel na Irani, mipango ya Israeli haipo.
Yes. Ehe. Kwa sababu ukiangalia na Trump ana pressure kwa sababu kwanza ana uchaguzi wa midterm.
Wao na mipango yao tofauti.
Kama akifanya vibaya maana ni kwamba wanaweza wakampigia kula kutoka na rais. Mpaka Republican wanampinga sasa hivi. Maseneta, kuna maandamano ambayo yanaendelea, wanawaambia kwamba hii vita ina faida gani? Umeelewa? Lakini vile vile kumbuka uchumi wa kikanda wa Mashariki ya Kati unaharibika. Dubai leo hii haikaliki, Saudi haikaliki, Qatar haikaliki. Okay, watu zaidi ya milioni 600 kama watu wakiweza kulipua vituo vya mafuta, mifumo ya maji ambao unafahamu nchi Mashariki ya Kati wamekuwa wakiwa na mfumo ambao unaitwa desalination, yani kuyachakata maji yenye chumvi kuweza kuyafanyia utafiti wa kisayansi kuweza kutumia kwenye matumizi ya kawaida. Okay, wakilipua maana ni kwamba ndio kusababisha janga na watu wangapi? Milioni 600. Sasa kuna dhana ambayo inaitwa rational approach. Unapofanya uchanganuzi wa kisayansi ili kuja kupata majibu yenye mantiki, unaangalia je, athari za kuendelea na vita na athari za kufanya ceasefire, kipi kina faida?
Za kutoka.
Okay, lakini vile jana tumeona wananchi wa Iran.
Nilitaka nikuulize jana kwa dakika moja tu, Irani jana wakati wanasubiria miundombinu ishambuliwe, wananchi walikuwa kila miundombinu wanaenda, walikuwa wanamaanisha nini kwamba haitaweza kufanyika wakiwepo?
Swali zuri. Kwanza ili swali lako Mtei, lazima kwanza urudi kwenye historia. Ayatollah Ali Said Khamenei, kwanza kifo chake kinamaanisha maana mbili. Moja, Kifo cha Ayatollah kimewafanya wananchi kuweza kuwa kitu kimoja. Hilo la kwanza. Lakini kifo cha Ayatollah kimeenda kusababisha kutengeneza kwa wanaita masjid. Masjid katika siasa za Iran ni kama mashujaa. Kwamba taifa zima la watu milioni 90 wamekuwa mashujaa kuweza kulinda nchi yao. Kwa sasa kile kifo cha Ayatollah, na ndio maana mimi nasema kwa maoni yangu kwamba ilikuwa ni kosa kubwa kumuua Ayatollah. Kwa sababu Ayatollah ni kiongozi ambaye alikuwa anapinga uendezaji wa mpango wa nyuklia. Sasa hebu fikiria, una hawa kina Mojtaba Khamenei, wakina Ali, wakina hawa Said Jalil. Kwa mfano Said Jalil anaamini kwamba Iran iliyo salama ni Iran ambayo ina full nuclear weapon. Yaani tuweze kukaa kwenye meza mazungumzo, wasema sisi tuweze kuwa na nuclear. Haiwezekani tunakaa kwenye mazungumzo wenzetu wa nuclear, sisi hatuna.
Alafu hatuna.
Ndio aina viongozi ambao wamebaki sasa hivi. Ndio maana unashangaa kwa nini nchi imezungukwa, nchi inapigana watu na nchi zaidi 12. Kwa nini haitaki ceasefire? Kwa hiyo kwao kufa kwao ni kufa kishahidi. Sawa. Kwa sasa wananchi jana wa Iran walikaa kwenye maeneo ya nuclear, walikaa Fordo, Isfahan na Natanz kwa maelfu. Walikaa kwenye vituo vya nishati, vituo vya gesi. Kama mtapiga hizo mabomu yenu, mtuue sisi. Maana ni kwamba kama Marekani angefanya hicho kitendo, angeenda kufanya genocide. Ambao genocide kutokana na sheria taratibu za kimataifa, International Criminal Court. Maana ni kwamba unafanya mauaji ya halaiki. Kwa Trump naye vile vile jana ni kiongozi ambaye ameonekana kwamba anatabilika kwamba hii yale ambayo atakifanya dhidi ya watu. Lakini vile Juice Mtei, unaweza sasa kuongoza watu ambao hawakutaki. Kama watu wapo tayari kukaa kwenye vituo vya umeme na gesi, njoo tulipue wote. Maana ni kwamba hawa watu akija adui ya nje wanakuwa ni kitu kimoja.
Wanaungana. Bana sawa, wewe endelea kutuandikia maoni yako kupitia 0683802966. Tutaendelea kupata nafasi huko mbele, tutaendelea kuyazungumza yale ambayo yanajiri kwa sababu update za hili zitakuwa nyingi kweli kweli baada ya leo, kwa sababu vikao vitaanza. Watu watazungumza sana.
Yes.
Kwa hiyo tutakuwa tukipeana update nini ambacho kinaendelea. Sije kawa ni mtego ndugu yangu kwamba tukae tena alafu wakati tumekaa huku mimi nakuvizia haujajiandaa.
Kabisa.
Tarudi hapa.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
Super Breakfast.
Wengine wanaanza asubuhi, wengine tunaanza usiku. Mpaka asubuhi. Usiku wa manane. Tumeanza.
Supa Breakfast.